Chombo kimoja cha habari katika nchi za kimagharibi kimekiri kwamba nchi za Ghuba za Uajemi zimechoshwa na vita dhidi ya Iran na zinaamini kuwa Marekani haina mkakati wowote katika vita hivi. Shirika la habari la Bloomberg limesema katika ripoti yake ya uchambuzi kwamba nchi wanachama wa Baraza la Ushirikiano la Ghuba ya Uajemi zimebadili msimamo kuhusu usalama wa kikanda, likiashiria hali ya wasiwasi inayoendelea kuongezeka katika miji mikuu ya nchi za Kiarabu. Chombo hicho cha habari cha Marekani kiliandika kuwa nchi hizo zimechoshwa na siasa za kuchochea vita na kutokuwepo uthabiti katika siasa za Marekani kuhusu Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, viongozi wa Ghuba ya Uajemi wanahofu faraghani kuhusu thamani ya kimkakati ya kuwa wenyeji wa kambi za kijeshi za Marekani katika eneo hilo. Uchambuzi wa Bloomberg unasema nchi hizi zinaamini kuwa uwepo wa kambi hizi unaziweka kwenye mstari wa mbele wa mivutano inayozidi kuongezeka na kutokea baada ya kuzidhaminia usalama. Chanzo kinachofahamu vizuri suala hilo kimeiambia Bloomberg kwamba wasiwasi mkubwa ni kwamba ikiwa mzozo mkubwa zaidi utaibuka, Marekani itawakimbia washirika wake, wakati udhibiti wa lango bahari la Hormuz ni muhimu zaidi. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo wakati huu linaonekana kuwa Marekani imelifanya dhidi ya mataifa ya Kiarabu ni baada ya vita hivi kuanza, ambapo mashambulizi makubwa yaliyokuwa yakifanywa na Iran katika mataifa ya Ghuba ni wakati ambapo Marekani haikuonyesha usaidizi wowote wa namna ya kuweza kuzilinda nchi hizo. Zaidi ilionyesha usaidizi mkubwa katika taifa la Kiyahudi la Israel. Hii ndio sababu ambayo nchi za Kiarabu zimekuwa zinakata tamaa na kujiona ni kwa nini waliamua kuwa na kambi za kijeshi za Marekani, wakiamini wangepata usaidizi wa hali ya juu, lakini mambo yamekuwa tofauti. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian aliambia mataifa ya Ghuba kwamba mpango wa rais wa Marekani Donald Trump ni kutaka kuyagombanisha mataifa ya Kiislamu wakati wowote, ili tu nchi hizo zisiishi kwa amani katika eneo hilo, licha ya kwamba kwa muda mrefu eneo la Ghuba lilikuwa ni eneo la amani ulimwenguni na hata baadhi ya mikutano ya amani ilikuwa ikifanyika katika baadhi ya mataifa hayo ikiwa ni pamoja na Oman. Lakini ni Marekani ambayo imetengeneza mazingira ya watu wa Ghuba kugombana wenyewe kwa wenyewe, hasa katika kipindi hiki ambapo Iran imeingia vitani dhidi ya Marekani na Israel, ambapo Iran iliapa kwamba lazima itashambulia kila eneo katika Ghuba, hasa maeneo ambayo yana ngome za kijeshi za Marekani, lakini pia kuna rasilimali za Wamarekani katika maeneo hayo, na ndicho ambacho kimetokea. Kukata tamaa kwa nchi hizo za Kiarabu katika vita dhidi ya Iran kunakuja wakati ambapo waziri wa mambo ya nje wa Oman Badr Albusaidi ameelezea mashambulizi ya Iran kwenye kambi za kijeshi za Marekani katika miji kama vile Dubai, Manama na Doha kuwa chaguo pekee la kimantiki katika kukabiliana na mashambulizi ya Marekani na Israel. Na anaamini kuwa hatua ya Iran ya kulenga vituo vya Marekani katika Mashariki ya Kati ni jibu la kimantiki kwa uchokozi wa Washington Tel Aviv. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo bado limekuwa ni kizungumkuti ni namna ambavyo mataifa hayo yamekuwa yanakosa usaidizi wakati huu, ikiwa ni pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga katika namna ya kuweza kujilinda. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.